Hali gani mtazamaji wa TR4 Media, na sasa ni wasaa wa Dunia na Matukio. Jina langu Aisha Salum, nikusihi kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa kuanza kabisa leo barani Afrika, taifa la Tanzania linaadhimisha miaka 21 tangu kufariki kwa muasisi na rais wa kwanza wa taifa hilo, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 huko jijini London, Uingereza, alipokuwa akipatiwa matibabu. Leo hii watu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania wameungana kwa pamoja katika kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa falsafa na nukuu zake. Ikiwa bado tumesalia barani Afrika, kikosi maalum cha kupambana na wizi nchini Nigeria kimeundwa tena baada ya kushutumiwa kwa kufanya ukatili. Mkuu wa polisi nchini Nigeria amesema kikosi kipya kimeundwa ili kuchukua nafasi ya kikosi tata maalum cha polisi cha kukabiliana na wizi kinachofahamika SARS, ambacho kilivunjwa kufuatia maandamano ya ukiukaji wa haki za kibinadamu dhidi yake, ambapo kikosi kipya kitajulikana kama SWAT au kikosi maalum cha silaha na mbinu. Waandishi wa habari wanasema Wanigeria wengi hawana imani na wanaendelea kuandamana wakitaka yafanyike mageuzi makubwa katika kitengo cha polisi ya nchi hiyo, ambapo katika juhudi za kutatua na kuondoa hofu miongoni mwa Wanigeria, mkuu wa polisi amesema kuwa polisi wote kutoka katika kikosi kilichovunjwa watapitia uchunguzi wa kisaikolojia na kimatibabu kabla ya kupata mafunzo zaidi na kupelekwa tena katika sehemu za kazi. Pia aliagiza kuachiwa huru bila masharti yoyote kwa watu wote waliokamatwa wakati wa maandamano. Na katika upande wa michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, Barcelona wanaandaa kuwanasa nyota wawili Pogba na kiungo wa Bayern Munich Austria David Alaba mwenye umri wa miaka 28, ambapo kiungo wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27 anaendelea kuungwa mkono na wenzie ndani ya Manchester United licha ya kueleza shauku yake ya kuichezea klabu ya Real Madrid. West Ham na Brentford zimekubaliana kuhusu uhamisho wa pauni 30 wa mshambuliaji Saidi Benrahma mwenye umri wa miaka 25, lakini bado kukubaliana maslahi binafsi na mshambuliaji huyo wa Algeria. Na mshambuliaji wa Switzerland Shean Tarashaj mwenye umri wa miaka 25 amerejea Everton baada ya uhamisho wake wa mkopo kwenye kikosi cha Uholanzi cha FC Emmen kuvunjwa. Na huo ndio mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau burudani na michezo. Jina langu Aisha Salum.